Na huu upasuaji sana sana huo unafanyika nchini Uturuki.
Mhm.
Turkey.
Oh, Taki.
Nchini Uturuki mzee.
Taki ndo amebobea sana na haya mambo.
Ni wabobevu mzee. Lakini pia kule Turkey pia ni funny because kuna jamaa fulani kutoka Ufaransa ambaye hakuwa na ndevu.
Oh. Mhm. Mhm.
Alikuwa anatamani kuwa na ndevu. Sawa.
Ah, mimi sina ndevu na mbili bana, miaka yote ni hizi.
Alikuwa ni mtu mzima lakini ana ndevu kama Kalonzo na wewe.
Oh, okay.
Sasa jamaa ni kama alikuwa anahitaji ndevu. Alikuwa na miaka sijui 20 hapa kwenda mbele. Akaishia kule. Akapanga mpango na jamaa fulani kule Turkey.
Afanyie upasuaji.
Afanyiwe sasa hair transplant
Awe kama nani?
Rick Ross.
Rick Ross hivi.
So si akaenda kule. Kumbe akafanya upasuaji, sawa.
Mhm. Mhm.
Wakafanya hivyo vitu lakini hakufanyiwa vizuri vile ilikuwa inahitajika.
Mhm.
Kumbe yule ambaye aliwajibika kumfanyia huu upasuaji hata si daktari ambaye amehitimu, ni wakala sijui wa kuuza mashamba
Fundi wa stima huyo. Ni wakala huyo jamaa. Ai, Mungu wangu.
ama manyumba.
Broka broka fulani hivi. Hey, mabroka.
Unaona?
Aha.
Unadhani daktari anaenda kukuhudumia kumbe ni mechanic.
Kumbe ni mechanic bana, fundi wa mbao.
Unaona?
Ai.
Unajua jamaa amejitia kitanzi huyo Mfaransa.
Aha. Kisa aliharibika ama
Aliharibika. Yaani ni kama self esteem yake ilikuwa imefia down kabisa.
akaharibiwa vibaya labda
Sasa jamaa akaamua akajitia kitanzi.
sura ikarudi ya mbuzi. Mhm.
So I think huwa ni kwa wale ambao hawataki yani they don't want to accept, hawataki kujikubali.
Mhm. Like wewe umeumbwa hivyo bana.
Umeumbwa hivyo.
Aha.
Unaelewa? Jikubali tu hivyo. Kwa ajili akina dada huwa wanaenda wanaongeza makalio, kuna breast.
Of course sana sana kwa wadada wetu. Mhm. Mhm. Wanaongeza matiti yani makubwa hivi.
Akothee aliwaisema kuwa ukitaka mwanadada yule ambaye yuko na flat tummy, endea nyoka
Upasuaji. Mhm. Hata tu uchukue nyoka ako flat vizuri.
mzima mzima, alafu mjipange na maisha yenu.
Ni akwambia alisema hivyo.
Akothee aliwaisema hivyo tena, namnukuu vizuri sana, yani namquote.
And of course okay, and of course akisema hivyo ni kwa sababu ya pressure ambayo tumewekea wadada wetu. Wadada wanapata pressure sana kwa sababu wanasema wanaume wana mind mademu ambao wana flat tummy, ana mzigo nyuma kukosa sita,
Alafu yuko na lips pia.
alafu na lips pia nzuri nzuri, sio ndogo ndogo, nzuri kubwa nini na nini, unaelewa?
Alafu wale mademu ambao wako na maziwa
Aha. Lakini maziwa nayo yamesimama pia, wanamaanisha hivyo. Aha.
Si yale maziwa ya tikitaka
Tiki.
Sasa aha. Unajua hiyo ni kitu inafanyika humu nchini na vile vile tuseme tu ni dunia nzima kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza mkumbuka huyu mwanadada Mkenya huyu anaitwa Vera Sidika.
Ya Vera Sidika.
Hebu angalia makalio ya Vera.
Haya, mwanzo nasikia naona ameongeza.
Ameongeza sasa
Ah, ameongeza tena yani mpaka uweza kaa hapo na yani uweza kalia hivi. Unaona hivi umekalia kwa kiti hivi. Na ukaenda yani akakubeba hivi
Na ukule lunch.
na kupiga sharubati.
Ule lunch hapo bila uoga.
Kula lunch na yani ameongeza yani mpaka ukimwangalia hivi yani yani akikalia hili ni hapa hivi mpaka ako pale hivi. Ameongeza.
Kuna dem fulani Nairobi alikuwa ameenda kwenye hospitali fulani
Mhm. Mhm.
na lengo lake kuu ilikuwa ni kupunguza tumbo,
Oh, awe flat tummy.
awe flat tummy.
Mhm, awe kakwini kakwini hivi.
Sasa I don't know what happened.
Mhm.
Kuna kitu huwa inaitwa perforation.
Perforation.
Perforation ni ile hali ya kitu kutoboka,
Mhm.
unanielewa?
Kitu kinatoboka.
Ambapo inaweza ruhusu hewa kuingia ndani ama kutoka, maji na vitu kama hivyo.
Oh, ama kutoka. Mhm.
Sasa huyu mwanadada, ina duru za kuaminika zinasema kuwa ni kama yule ambaye alikuwa anamfanya hiyo process.
Mhm.
Unajua hiyo process alikuwa anakuwa subjected to, inatoa mafuta kwa tumbo.
Okay.
Unaona? Kwa ajili ukiona kama mtu kama ni yuko na kitambi huwa ni mafuta tu.
Mafuta ndio mengi.
Sasa kuna process fulani huwa anafanywa, alafu hiyo process ina suck.
Inatoa inamaliza mafuta yote kwa mwili.
Inatoa, ina suck mafuta.
Inasaka mafuta ile nini inarudi hivi.
Yes, inarudi flat.
Mhm.
Unaona? So inasemekana kuwa yule daktari ambaye alikuwa anamhudumia ni kama alimdunga nini? Intestine.
Oh, kwa hivyo akienda kutoa ni kama ikapita ikadunga.
I don't know vile alikuwa anafanya kitu kama hicho, unaona.
Mhm. Ikatoboka.
So ikaanza kuvuja. So unapata kama yale hivyo vitu vyote ambavyo viko ndani ya intestine vinavuja, alafu kitu kama hicho.
Vinaingia huko ndani, zinachanganyana.
Sasa huyu mdada amepoteza maisha mzee.
Na imezua gumzo sana naona sana.
Imezua gumzo hata Sonko na hata nini kliniki imefungwa tayari.
Wanasoko waliivamia na vijana.
Sonko alivamia na vijana.
Walienda na vijana wengi sana. Aha.
Sonko alifika pale kwa fujo, kwa moto na radi na vijana. Sasa kuna enforcement ambayo ilifanyika pale ambapo ile clinic imefungwa, lakini nilikuwa nasikia argument ya nani, anaitwa nani huyu? Danstan Omari, ambaye ni wakili humu nchini, wakili mbobevu, jamaa ambaye anajielewa, Huwa yuko busy.
Danstan Omari, ya, yule ni lawyer, wakili. Mhm. Ameshinda, ako vizuri. Ameshinda kesi nyingi. Ule jamaa
Mimi hata huwa wakati fulani hata huwa anajiuliza huyu jamaa wanapumzika saa ngapi?
sidhani kama analala, ana demand. Ana demand kubwa sana.
Demand yake iko juu, sio?
Iko juu, unaona mpaka hii story ya nani ya Ezekiel.
Alikuwepo, walikuwa na nani Ombati, sio?
Alikuja. Walikuwa na Mbati, walikuja huko, walipiga hiyo wiki zote hapa. Mara ako huku, mara ako huku.
Walikuwa wamekita kambi huko, sio?
Mwamba yuwakula fresh.
Anakula vizuri.
Anakula poa.
Sasa jamaa ni kama ni wakili wa kliniki husika.
Mhm. Oh, ni kama anahusika hapo.
Yani sasa yeye ndio wakili.
Oh, yeye ndio wakili wa kliniki husika. Aha.
Sasa unajua sasa hii sasa itabidi wafuate mkondo wa sheria, because hata the family of the lady yule ambaye amepoteza maisha yake, they are demanding for justice.
Of course lazima iende mbele. Mhm. Na ni familia kubwa, familia kubwa, wafanya biashara.
Ni familia kubwa, sio? Oh.
Mhm.
Sasa ni kama wanataka wale madaktari ama hospitali husika wachukuliwe hatua za kisheria.
Mhm.
Sasa Danstan ni kama alikuwa na argue, anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza cause hiyo perforation.
Mhm.
Anasema kama ni H. pylori.
Okay.
H. pylori huwa ni mdudu fulani huwa
Aha.
analeta ulcers.
Okay.
Anasema ulcers pia zinaweza cause perforation of the intestine.
Okay. Mhm.
Ile kudungwa na physical object, vitu kama hivyo, unaona.
Mhm. Yeah.
So yuko pale anapigania hiyo hospitali ifunguliwe ndio wahusika wasipoteze kazi, unaona.
Mhm. Okay, kwa sababu saizi hawako nyumbani. Mimi nimeona, niko nawafuatilia nikaona. Of course though hatuwezi hukumu yoyote, labda hospitali ama upande wa hospitali, lakini pia ni kweli anything can happen, chochote kinaweza fanyika.
Naam.
Na hiyo kliniki nadhani imekuwa ikifanya kwa muda. Mi nadhani mimi kwa upande mmoja mi nadhani pia tunakosea sisi wenyewe wanadamu.
Lakini nini, ningependa kujua kwa mtazamo wako, nani wa kulaumiwa hapa?
Mi I think
Hospitali hospitali, mwenda zake, ama sisi wanaume ambao sana sana huwa tunawashinikiza? Unajua kuna pressure kutoka kwa hawa ladies, ambapo hiyo ni pressure huwa ni kutoka kwetu sisi, unaona, because at the back of their minds ladies huwa wanajua naturally wanaume wanapenda wanadada wenye makalio. Tunaona hata kwenye wimbo wa Harmonize na Country Wizzy kuna wimbo fulani wanaimba hapo, watoto wenye makalio, kalio, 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 Temeke na Kinondoni, Masaki sijui na Mwananyamala. So unajua hiyo hali ya saa kusifia sifia makalio mzee. Alafu pia ladies pia wanajua that is what we need. I mean that is what, yani hiyo ndio kitu huwa inatumaliza sisi.
Yeah, true. Alo, wanajua ndo mtego
Ndio kwa maana ndio mtego ni kama chambo.
ni chambo.
Alafu pia ndio kwa maana huwa unapata kama hata kama ni kuvalia, wanavalia zile nguo zile ziko tight.
Kwamba bwana wewe umebeba
Ndio angalau i expose hiyo part, wakina shampuzi wafanye nini?
kwanza wasema burugi wake
Wavurugike kimawazo. Unaona wakeshe.
wakeshe.
Sasa shampuzi mi huwa sijui inakuaje. We
Lakini si watu wote wanapenda.
Mimi sidhani kama ni watoto wanapenda.
Wewe unapenda?
Mimi
Turudi ukweli, Shampuzi. Turudi ukweli.
kama Shamuza anapenda makalio makubwa hivi, sijui mademu na nini na nini.
Shampuzi Media.
Swali lingine noma sana, ila mimi si mind sana yani.
Lakini what is the importance?
Yaani
What is the
hamna.
importance ya makalio makubwa kwenye mahusiano?
Hamna. Mimi nadhani hamna maana. Basi hamna. Mimi sidhani kama kuna ya maana sana. Kuna watu wana mind, lakini mimi si mind yani ni makalio makubwa nini na nini na nini.
Lakini wengine wanasema ni kama ni wacha tu niseme, nafsi yangu inanisuta niseme.
Aha, twende.
Wengine wanasema ni kama, how do you call it? Appetizer, eh?
Oh, ni appetizer yani na kusisimua bwana wewe.
Kwa ajili ukiangalia maisha ya wazungu kabla wale huwa unapata kama mtu anavizia nini? Matunda matunda kwanza. Yani ndio impe hamu ama uchu wa kukula zaidi, eh?
Mpe hamu.
Because it is advisable ya kuwa ukienda pale nini mezani kama wameshaandaa chakula,
Anza na matunda.
anza na matunda mzee.
Aha, mwanzo mwanzo.
Sasa matunda
Kabla uvamie mikuku minini.
kabisa minofu,
Ah, mimi si mind, mimi sionagi kama ina maana sana. Mimi I think ni mentality ambayo kwanza imetuingia sana. Mwanzo wa Afrika ndo naona imeingia sana. Wazungu mara mingi wana mind sana vipetiti bana, vitu vidogo vidogo hivi. Mara mingi ukiona wazungu wengi hawa mind sijui nini na nini na nini, kwa sababu ni mzigo. Ah, ile ni mzigo tu, ni kitu cha kawaida tu. Yaani hamna. Mimi sidhani kama ni appetizer mimi.
mzigo ya
Yaani mimi hainiamshi sana kwamba bana du bana nini na mind hivi na nini, na mimi si mind. Nadhani tu ni mentality tu kwamba bana uko na demu amebeba nini na nini, sijui utaheshimika, sijui unaangalia, lakini sidhani.
Shampuzi unaongea tu, enda kule sehemu za Kisumu utapata kila mwanadada yuko na makalio.
Sipendi. Mimi sipendi. Of course kama niko kule na sina mtu, of course nitachagua, ndio nitachukua, lakini si kwamba nina mind sana amebeba sana mpaka lizigo mpaka buku. Ah, bado si mind sana.
Alafu kuna mchekeshaji fulani alikuwa anasema kuwa ukiwa na zigo akisha kuwa uko pia na sura.
Exactly. Unajua pia muhimu pia uangalie, mara mingi waweza kuta nyingi zina zigo, lakini pia au ama pia akili muhimu, waweza kuwa ndio amebeba freshi.
Ana sura akili pia ipotea. Lakini wanasayansi pia huwa wanasema kuwa wale wanawake ambao wako na natural sitting allowance ama apparatus ama hind quarters wanazaa watoto ambao wana akili, yani watoto wako bright.
Allowance. Ah, si wote, mimi siamini kama ni wote. Mimi naona ni baadhi, semi wote.
Anasema kama ni natural, si natural, si,
Ni natural. Oh, natural. Natural sawa. Ile imejileta tu, amekula.
usini mistake, sijasema kuwa kama Vera atazaa mtoto yuko bright ama nini.
Nimekuelewa. Na zile za gym. Umeenda gym siku hizi? Siku hizi basi gym. Kuna baadhi za gym zimejaa.
Gym huwa anaenda na alafu percentage
Umeenda lakini umeona kuna baadhi ya wale ambao wanatafuta. Yaani anafanya ile, anaambiwa kabisa mimi nataka ile ya kuongeza huku. Kuna ile ya kuongeza. Hiyo si natural, hiyo ni natural, hiyo si natural, hiyo ametengezwa.
hiyo pia natural because the process itself
Ah, so natural. Ndio the process, lakini ameilazimisha.
haukuzaliwa nacho.
Na kuna wale ambao wanazaliwa nacho, kama wanasema Kisumu, amezaliwa hivyo tayari. Yeye anapiga tu samaki, anafura titami, amebeba zigo lake. Unaelewa? Hiyo ni natural. Nadhani mtu kama huyo ndo na akili, lakini huyo mwingine atazaje mtoto ana akili na anaenda akaitengeza? Eh? Alikuwa petite kabisa, lakini ameenda akaitengeza mpaka hali ama anakula vyakula tofauti kwa sababu anataka tu atengeze, mpaka anainua miguu hivi, yani design fulani hivi. Kwa hivyo mimi nadhani ni mentality tu na ni watu tu wanadamu wanapenda vitu vya nini, na mara mingi watu mtu anatamani tu labda tukiipata tu na kumbe kawaida tu, mzigo huu bana, mzigo. Kwa hivyo hata tukirejea yako hapo hiyo story ya kliniki hiyo, mimi nadhani mtu akulaumika ni sio daktari, sio wahusika na sio mimi nadhani sio wanaume, sio wanaume.
Unajua, kama unataka kusema kuwa hauwezi laumu daktari, inamaanisha kuwa pia tutatilia shaka kile ambacho Sonko alichokifanya. Kwa maana kama ni kuvamia hospitali, unajua huyu daktari hakukulazimisha ya kuwa njoo nikufanyie surgery. Wewe ndio ulienda pale alafu ukaridhia, imefanywa kwa hiari yako.
Na unajua of course lazima kuna nini.
Unaelewa? Hawakulazimisha.
Na of course na ni mara ngapi watu wameenda kutibiwa hospitali kwa bahati mbaya hawakuamka.
They did not make it.
They didn't make it. Ameenda kutibiwa labda pneumonia ama magonjwa fulani, lakini haku make it. Me I think pale ile process, of course wale jamaa Wako pale wana license. Mwanzo lazima wana license. Kitu kama kile hakiwezi fanyika bila license.
Sure.
Wana license, ni madaktari. Ni kama yule daktari anafanya surgery kwamba anataka kukuchinja kichwa, labda uko na tumor, akakupasua, akakufunga na ukaenda na ukaishi. Mwingine akaenda akapasuliwa, akafungwa, hakupona.
Alafu mwingine pia unapata kama amepasuliwa kichwa by mistake. Kama kuna jamaa, kulikuwa na kesi fulani Kenyatta National Hospital ambapo mtu ilifaa afanyiwe surgery ya mguu. Sawa.
Jamaa
Sijui ilikuwa hiyo issue, sijui ilikuwa vipi. Sasa huyu jamaa, wale madaktari ambao walimfanyia upasuaji walichukua records za mgonjwa mwingine. Sawa. Sasa wewe inafaa ufanyiwe surgery hata ya mguu ama mkono, mahala fulani kadogo tu, unashtukia umepasuliwa kichwa.
Jamaa lakini arudi sawa.
Alirudi sawa, lakini you will never be the same again, mzee.
Juu kichwa chako kilipasuliwa.
Hiyo kesi sijui iliendaje miaka zilizopita.
Unless jamaa labda jamaa alilipwa. Lazima ulipwe zaidi kwa sababu bana
Hiyo ni negligence ya hali ya juu, utepetevu, sio?
kubwa utepetevu ni kama hivyo unasikianga mara makasi yameachwa ndani, wanajua wao wahusika. Ama mara kuna sijui mshipa sijui ulifungika vibaya nini.
Mara pamba wameacha ndani kule.
Of course najua kuna hiyo negligence kwa madaktari pia najua kuna hiyo negligence. Pia wao pia wanaweza blamiwa. But huwezi wajaji, ila nadhani ni funzo moja ambalo tunafaa tujue wanadamu. Ona mimi nikwambie, unaona hata wewe hauna shape, una shape, unakaa vipi, hauwezi kosa mtu ambaye anakupenda na akakudhamini hivyo hivyo. Mimi I think ni competition ndo inatufanya. Mimi I think ni kutojikubali, kutojiamini.
Kutojiamini.
Mimi nadhani kutojiamini. Kwani watu wangapi hapo unaona wana mashape na wanaishi maisha mazuri na wana watu wao wanawapenda, wanaishi poa.
By the way, kila mtu na type yake.
Yaani ona hata kama unatembea vipi, ufanye vipi, unakaa sura mbaya, unakaa nini, hukosi lako.
Yes, unacheki hata wakati fulani unaweza muona pale mwanadada maybe tuseme kwa mfano bahati mbaya amegeuka mwenda wazimu. Sawa.
Hapo ana mimba.
Lakini baadaye unashtukia huyu mwenda wazimu yuko na mtoto.
Ana mimba, mchizi gani?
Yeah.
Yaani unaelewa?
Inamaanisha kuna mtu alikuwa anamvizia mahala fulani akiwa hivyo hivyo tu.
Bado akiwa hivyo hivyo. Akiwa bado imagine, ni kitu ambacho labda cha mwisho ambacho unaweza fikiria kwamba bana lazima hawezi pata mimba, nani anamkaribia? Ila bana ana mimba ndio huyo amezaa juzi. Amezaaje? Kwamba yani me I think ni we are making a mistake kwa kutojikubali. Mimi si mind sana hivyo. Mimi nadhani sina ndo.
Self acceptance, eh?
Yani hatujikubali. Yani hatujikubali. Tuna low self esteem kwamba mimi natami na nini na nini. Mimi nafagilia sana watu wa mademu ambao wanaenda gym. Kwa sababu yeye ameona ana tumbo, akaenda gym akatumia ile anacho na mazoezi na nini na nini, anaamuka mapema. Kuna mademu anapita hapa asubuhi mapema.
Wakikimbia wanapiga tizi, eh?
Anataka apunguze yani, lakini pia mimi nadhani ni so I think tutumie njia rahisi, lakini bana kuenda kuchinjwa. Mimi nilikuwa naona nafuatilia hiyo kliniki, naona baadhi ya picha za after na before za watu wengine.
Kuna wengine pia unaingiziwa balloon kwa tumbo, alafu sasa hiyo balloon inapunguza uchukuaji wa virutubisho ama nutrients ama vyakula, inapunguza.
Unaona? Hebu niambie. Hebu niambie.
Sema kwa mfano kama ulikuwa umezoea pieces kama tatu za sima, sasa kama wameshaingiza hiyo balloon inakuzuia, sasa unatumia piece ngapi?
Hebu niambie. Moja.
Moja.
Lakini kilipukia huko, kitobokia huko.
Alafu pia inapunguza mnyeng'enyo, wanaita mnyeng'enyo ama digestion.
Digestion.
Digestion hiyo.
Mnyeng'enyo.
Mnyeng'enyo.
Hali hiyo. Mnyeng'enyo. Hali hiyo. Lakini balloon. Me I don't think so.
Kuna kabaluni wanaingiza through your mouth.
Aya. You see?
Lakini hiyo nasikia si uchungu sana, lakini sasa kuitoa sasa ndio ngoma.
Noma. Jirabe mbeba vitu pia. You see now, like mi na think kujikubali ndo no, ndo mi na think kujikubali self acceptance.
Self acceptance.
Kama kuna gavana fulani ukimwona gavana Mombasa, ni kama umemwona kitambo.
Abdulswamad Sharif Nassir hata huwa ana share hizo mapicha.
Alikuwa mkubwa sana. But me think yeye alifanya zoezi.
Alifanya zoezi
Yeye alifanya zoezi bwana, akafanya zoezi consistency kwa zoezi kwa zoezi kwa zoezi. Umeona saizi jamaa ako poa na nini na hana matatizo yoyote.
akakuwa fit.
Lakini angetumia hizo mbinu kwamba unaenda unakatwa nyama hivi, unakatwa unaongezwa Hivi, sorry, makalio, samahani.
Makalio.
Anyway, hii ni fresh, tunapiga mastori yote. Ila tutaweka
Shampoos.
makalio, unapachikwa pachikwa hivi una I think ni kutojikubali na in case kitu kinakufanyikia pia inakuwa ni yani ni umepotea na aibu kubwa sana kwamba bana nilienda kufanya kitu, na unaona ule bwana mwanadada alikuwa mrembo sana, umemwona anapendeza sana.
Eh. Naam. Yeah, nilimcheki.
Mimi nashangaa.
We ni advice gani ambazo unaweza wapa kina dada ambao maybe wanaweza kuwa na njama kwenda kule waongezewe makalio?
Mimi I think tujikubali.
Ah.
Mimi I think wanawake wajikubali na wanaume wanapenda vitu natural. By the way, ni vile tu hawatuambii, lakini tukishagundua kwamba umeongeza hatumind. By the way, wanaume wengi hawamind, lakini pia I think kujikubali muhimu, na popote ulipo, yani vyovyote vile unakaa, una sura mbovu, huna makalio, huna maziwa, maziwa yamelala yana shida, bado hivyo hivyo lazima utapata mtu wako, lazima utapata match yako, lazima utapendeka tu na utaishi tu poa sana. Lakini kujikubali muhimu sana. Wewe jikubali, jipende hivyo ulivyo bana. Unakaa vibaya, hujanona, mkonde, uko poa, unapendeza hivyo hivyo. By the way, unapendeza hivyo, kila mtu alivyo anapendeza hivyo hivyo.
Lakini sasa nikuulize, unadhani mtu kama Vera Sidika ama yule mwanadada Huddah Monroe hawangefanya upasuaji, sawa, wangepata mihela ama hiyo maisha wako nao saa hii wangekuwa nayo?
Of course labda wangepata kwa njia zingine, labda mimi naona wangepata kwa pesa kwa njia zingine bora zaidi. Because zile pesa ambazo wanazipata saizi ni pesa ambazo ni kama pesa ambazo hufai, kama mtu akutumia pesa by mistake, unaona? Kama mtu akuweke hela by mistake kwamba bana amekuwekea pesa, wase, yani ile hela zile wanapata ni za wanaume ambao wanataka like, oya, mimi nataka nijue hii kitu inakaaje.
Alafu unaenda na withdraw.
Unajua wanaume wengi wanapenda kutaka wana curiosity sana. So ni zile hela mtu anabidi alipie ili aende aone aseme, inakaa hivi hivyo, lakini sidhani kama kuna mtu ana mind anataka akae nayo. Cheki, acha nikwambie, wanaume mnasema wanasema wanaume wanapenda sana makalio. Wanapenda makalio. Basi ule Vera ndo amebeba zaidi ya wote, si ndio? Mbona Otile akatoka pale? Otile alitoka, kuna Brown alijitoa, Brown Mauzo alijitoa.
Brown Mauzo.
Wakati sisi tunasema tunataka makalio, lakini nani walijitoa? Walijitoa bado. Tena walijitoa tena wakaenda wakatafuta mademu wengine. Unaona Mauzo kuna demu mwingine tena hana wewe makalio makubwa. Ako simple simple tu hivi, ako kawaida kawaida hivi. Hebu niambie wewe bana bro kwamba sio makalio, so definition kwamba so determination kwamba bana watu wanapenda makalio. Watu wanaona makalio wanataka, baadhi wanaume wanataka tu experience tu, lakini hawataki kukaa nayo sana saa yote.
Ya.
Si wote wanataka.
Nakupata.
Like people are doing this because wanataka tu kuexplore, lakini si ati wanataka sana, si ati ni mentality kwamba wanaume wanapenda nini wanyashi nini, lakini hawapendi. Mbona wale hawa walitoka pale na hawakurudi? Unajua kama wanapenda kweli jamaa wangerudi. So ni for jamaa tu wanataka tu kuexplore tu,
Kwa hiyo wangefikiri hata kutoka, sio?
angefikiria kutoka. So mimi nadhani ni leo wajue kwamba bana oya, hawatakagi, wanataka tu kuexplore tu, wajue bana vipi na nini na nini. Makani wanaitwaje? Ni kama paka hivi.
Aha.
Curiosity killed nini? Inaweza curiosity killed the what?
Kill the cat. Kill the cat.
Hivyo ndio maana wanaume wengi wanakufia wakienda kutaka kujua inakaaje, wanakufia barabarani.
Naam.
Ila hatupendi, hawapendi sana.
Aha.